Tito, nataka uzungumze na watazamaji wa runinga ya Citizen, wale ambao unasema kwamba hawakukuona katika mitandao, lakini wangependa kujua Tito anapitia nini. Kitambo Bazu aje kuona, ilikuwaje ukamtafuta Bazu? Ni nini ulikuwa unapitia baba?
Nilikuwa naishi saidi za Kitui. Tukawa tunaishi kwa baba na mama. Mama alifika na kuja Nairobi akatuacha ushago. Akuja huku. Tulikuwa almost tuko watatu. Akaja huku. After amekuja huku tumeachwa baba na mama. Tukakaa, baba alitukataa.
Aliwakataa mkiwa wadogo?
Alisema Sasa nikiwa mkubwa, tukiwa wadogo mimi nilizaliwa. Baba yangu kuniza akanikataa. Tukaenda kwa shushu, mama akaolewa. After ameolewa akapata my second born. Tukasonga tukasonga. Aya, tukaishi. Sasa after nimekuwa mkubwa ndio sasa amekuja Nairobi, watoto nimeachiwa. Sasa mimi ndio nateka jukumu. Juu hakuna mwenye anaweza fanyia hiyo kazi.
Ngoja Tito nikurudishe kwanza. Unasema kwamba babako mzazi alikukataa wewe, ukaenda kwa shosho.
Nikiwa mdogo.
Ukienda kwa shosho ulienda na madhe. Madhe pia aliachana na baba yako, akasema kwamba aanze tena maisha upya. Alivyoanza maisha upya akapata bwana mwingine. Ehe.
Baada ya kupata akatoka kwa huyo akaenda mwingine, akapata mtoto akarudi tena kwa huyo wa kwanza.
Tena.
Akakuja akazaa akapata mtoto. The same same way anaenda anarudi tena.
Oh, anaenda anazaa anakuja.
Kakuwa mimi ndio nalea. After amekuja huku baba yetu alisema mimi sina mtoto. So tunaweza enda kwa shushu yangu. Ikabidi tu tukaenda kwa shushu. Tukafika kwa shushu. Kufika kwa shushu tukakaa, shushu yangu si mbaya, ako sawa. Lakini sister ya mamangu second born ni mtu mbaya. Ndiye aliambia shush, walikuwa kwa chama. Akamuuliza wahi, kwa nini unitumii pesa? Akamwambia juu tuko hapo haizi tuma pesa. Ikabidi shush aturuke ndio sasa tutoke.
Awambie sasa mimi situmii pesa kwa ajili nyinyi mko hapa, so nyinyi mwende kuanza maisha yenu.
Ndipo nilipigia mama simu nikamweleza, then akapiga simu nikakuja. Shosha alikataa kutoka kwa gari. Mimi ndio nilikaa hadi saa 7 tulitoka huko tukakuja huko. Tukakaa, ilikuwa 2025 sasa.
2025.
Tukakaa, maisha ni mzuri mzuri. Mwezi wa 7 akagonjeka mama.
Mama kagonjeka.
Akienda hosi anapimwa ajulikani ugonjwa ni gani. Sasa mimi nikajua tu ni ugonjwa lakini atapona. Tukiwa tarehe 26 mwezi wa 11 ndio nilijua mama ni mimba.
Ulijua?
Ni mimba.
Alikuwa na mimba ingine.
Tarehe 16 mwezi wa 3 ndio alipata mtoto. Sasa hii mwezi kutoka mwezi wa 7 hadi ndio tukuja kujua ugonjwa ni nini, hakuwa anaenda kazi, angeamka, hakuna chochote angefanya. Shule tulikuwa tunaenda, ikabidi mimi nisimame kwa niache kwenda shule ndio niteke jukumu la kuelewa mabrothers wangu.
Ulikuwa darasa la ngapi?
Nane.
La 8.
Nane.
Ukisema kwamba sasa ukaamua kwamba uchukue jukumu la kuangalia ndugu zako, so ukaanza kulichukua vipi jukumu hilo?
Ni kutafuta chakula, kujua chenye watafanya, watakula, watavaa na venye wataenda shule.
Wewe mtoto wewe, ukiwa na umri wa miaka mingapi?
14.
14. So ulikuwa unatafuta mbinu gani?
Ne, huku kuna nini, naweza enda ni mtu aniite nimchotee maji anilipe. Ama huku kwa takataka naenda naokota chuma, plastic, hizo napima tunapata chakula.
Na ile siku hakuna kabisa upati
Kama hakuna maji inawekwa kwa sufuria, tunachemsha, inawekwa chumvi, tunakunywa, tunalala.
usiku mzima na mtoto mchanga?
Mtoto mchanga ni wa hii mwezi wa tatu. Tulikuwa wanne. Tukasukumana, yani tumefika mahali chakula sisi tunajua ikifika jioni maji moto na chumvi tunakunywa tunalala.
Bas.
Mimi nikiwa home nikafikiria, nikasema hii shida ni mingi. Nikauliza mama, mama, unaona hii shida tumekuwa watoto wengi. Haya, unaona shida venye iko, ni kwa nini unaleta bado watoto? Hakunijibu. Maana tukasukumana. Nikakuja nikasikia kuna jamaa anasaidiana. Nikatafuta jina yake nikasikia anaitwa Bazu. Hiyo area tunaishi, nikaulizia nikaambiwa ako. Je, sasa nilienda nikamtafuta, nikamweleza venye tuko, then ndiye alikuja.
Lakini kabla Bazu kuja, maisha yenu yamekuwaje?
Maisha ilikuwa ngumu sana juu chakula kupata ni shida, shule, nyumba pia mimi ndio nilikuwa nang'ang'ana nilipe.
Na unalipa rent? Unang'ang'ana vipi bado kwa
Huko kama nimepata 200 naweka 100, inakuliwa 100.
Na mama anaona ile kazi ambayo unaifanya.
Hiyo sasa ndio maana ilifanya nimtafute Bazu.
Na Tito, ukiwa mtaani unaona kwamba watoto umri wako wanaenda shule, wewe bado unachakarika, unajaribu kuhakikisha kwamba ndugu zako wanaishi vizuri. Uko unahisi aje?
Kwa nahisi vibaya sana kwa sababu sikuwa na wakati mzuri wa kwenda shule, wa kucheza, kukaa free, sikuwa nao. Juu ilikuwa ni jukumu, yani nafanya kazi throughout.
Na mwelekezo wangu kama tunaweza kucheza ile video, Tito aweze kutueleza ni kitu gani anafanya. Tito, ukiangalia ile video, explain kwa mtazamaji hapo ni wapi, unafanya nini, ukitunaretia hiyo video yako.
Hapo ni nyumbani mahali tunaishi, ni Dandora Phase 5 maili 7 Shiranga. Sasa hapo ni kupika, nilikuwa napika ugali, napikia mabrothers wangu.
Na nani alikufundisha kupika, Tito?
Mimi nilifundishwa nikiwa ushago na shosho yangu. Sababu kupika, ninawapikia niwapakulia wakule ndio walale. Wenye naona wote wenye wako hapo ni mabrothers.
Wote ni ndugu zako? Na majirani wanakuambia nini, Tito?
Majirani wanasema, walikuwa wananiambia nikuwe tu na hiyo roho, kuna siku itakuja kucha nisaidike.
Na kuna wale wanakuja labda majirani, Tito, wanakusaidia ama wanakuambia hata wao pia hali yao ni hiyo hiyo?
Mwenye jirani tulikuwa tunasaidia na yeye, hali yake tu ni the same na yetu. Lakini tulikuwa kama yeye amepata tunashare, kama nimepata tunashare, ndio wakati yenye hakuna tunajua hakuna, kama niko nayo, kama yeye hana ni sawa tunashare.
Tito, kwa watoto wengine hawangefikiria vile unafikiria wewe. Watoto wengine wangefikiria acha niende streets.
Mtu akienda street and atumia madawa za kulevya.
Acha nianze kuanza kuiba iba. Ni kitu gani ilikufanya ukasema hapana, mimi nataka kuwa tofauti?
Mimi nilikaa chini nikajifikiria, nikasema nikianza kuwa chokora kama watoto wengine, mabrothers wangu watateseka. Sasa nikabidi nikasema sitaenda, wacha tu nikae hapa home niwalinde, ndio mtu akiwa mkubwa atakuwa anajua mimi ndio nilimlea.
Na huo unaongelesha ndugu zako?
Huwa naongelesha na wanasikia.
Na wanaona una struggle. Inafika point ulikuwa Tito unasema kwamba mimi niko karibu ku give up. Shaika ukafikiria siwezi tena.
Pia mimi si nilifika mahali hadi nikafikiria, nikaanza kujiuliza why nililetwa kwa dunia? Why nililetwa dunia ya mateso? Lakini nikasema hakuna shida. Mungu akilea, lakini kukuja kwa duniani alijua what is going.
Labda kabla tukate Tito kidogo tuende kwa Bazu. Bazu, umeweza kumsikia mtoto anasema inafika, unajua mpaka saa ingine najiuliza, maanake kuna messages watu pia nilikuwa naona wanatuma wanasema basi kwa nini mnaleta watoto duniani? Na yeye pia mtoto anajiuliza sasa kwa nini mimi nililetwa? Wewe kama mzazi ukisikia mtoto anasema kitu kama hicho unasikiaje?
Uchungu. Uchungu. Inauma. The first time venye mimi niliingia ground, ilibidi mwanzo mi nikiwa mwanaume nikaa pembeni kulia. Mimi mwenyewe siwezi shika mtoto hivi, wanashika sijui, lakini huyu anashika mtoto na anamlisha, ana control watoto wanne na ni vipi, vyote ni watoto wa vijana, si rahisi.
Mtoto mchanga. Ule mtoto na umri wa miaka mingapi ama miezi?
Miezi 5.
Miezi 5. 3.
5.
Mwezi ngapi?
Si ndio wiki ya 5.
Wiki 5.
Wiki 5.
Yeah. 5 week.
Tito, unajuaje kushika mtoto wa wiki 5? Umuogeshe, unamwogeshanga?
Tangu nizaliwe mimi nimeanza kulea brothers wangu third born. Hapo ndipo sasa nilianza kujua juu mtoto anaacha hapo, atalia, atataka masaa ya kuoga, atataka aoge. Sasa mimi ndio nilibidi nimuogeshe. Na venye naona mama anafanya, namuogesha, kufua nguo zake na kumshika.
Ukishamaliza?
Kama nimemuosha nishamaliza, nampeleka kwa kitanda analala.
Mtoto? Na madhe?
Madhe si alikuwa yeye alikuwa anaenda. Anaweza acha mtoto hapo ashinde mchana mzima kama hajakuja.
Anaenda wapi?
Mimi sijui, atatoka tu ametoka.
Na unamuuliza unaendaga wapi?
Kwa kumuuliza, singemuuliza juu yeye ni mtu wa kukasirika haraka. So nikimuuliza anaweza nichapa, so mimi naachana naye.
So unabaki peke yako kuangalia mtoto mchanga? Na ndugu zako? Na shosho, unarudi kwa shosho kumwambia? Kwa shosho hujairudi tena?
Tangu sijai.
Na mna communicate? Unamwambiaga nini shosho?
Sasa mimi namwambia, lakini unajua hadi ukimpigia simu hamwezi mkaongea naye. Atakuuliza ni nini unataka. So utamueleza, so unaachana na yeye.
Juu shosho pia kuna shida zake
Lakini yeye hakuangi mbaya.
Akona shida zake.
sana.
Babu mgonjwa macho, so yeye anatafuta venye atamtibu.
Na Tito, kwa mtazamaji ambaye hajajua story yako vizuri, nataka tu uchukue huu muda umuexplainie Tito anapitia nini. Mbali na kwamba Bazu alikuja kidogo kasaidika, but maisha yako yamekuwaje throughout? Kuanzia asubuhi unafanya nini? Majukumu gani umeachiwa? Una feel aje wewe kama Tito? Una umri wa miaka 14 lakini umetika jukumu kubwa sana. Sawa? Angalia ile kamera tukizungumza na watazamaji.
Mimi Tito, kwa majukumu yenye mimi niko nayo ni kwamba nilikuwa kwa siku nilikuwa naamka asubuhi natafuta kazi yenye nitafanya, naweza panga nyumba, nioshe vyombo, niende nitafute kazi, nichote maji, nikuje ni kwa nyumba nifue, niende nitafute, niwatafutie chakula ndio wakitoka shule wapate chakula. Nikawa nimepitia shule siendi, wao ndio wanaenda kwa sababu inabidi niwatafutie chakula. Haya, pia nyumba iko na shida, nimetoka jukumu ya la kuwalea.
Kwa watoto wangapi?
Watano.
Watano. Na kila siku lazima uwalishe asubuhi, mchana, jioni, ama mnakula mara ngapi kwa siku?
Mara moja.
Saa ngapi?
Usiku.
Na ile time hakuna chakula ndio mnakunywa maji moto na chumvi? Niliweza kusikia ukisema kwamba mara mwisho mlikula nyama ilikuwa lini?
December 2024 ndio tuingia 2025.
Ndio ulikula nyama. Ni kitu ambacho mlikuwa mnatamani.
Sana.
Na watoto ndugu zako wanakuuliza maswali aina gani, Tito?
Tusikia mtu amekaa wameniuliza. Nikienda kwa duka mtu anasema Tito buy nyama tukule, buy chapati. Tito si tu buy TV to watch. Yaani vitu mingi wananiitisha. Lakini nawaambia ngojeni tu.
Ilishafika wakati mmoja umeshawishika labda useme kwamba mimi nitajiunga na kikundi hivi nijue venye nitalisha hawa, utafute shortcut?
Mimi nilikuwa natafuta kivyangu. Juu siwezi unga na watu. Juu majirani washatupea jina.
Wamewapea jina? Jina gani?
Tumeambiwa kazi yetu ni tu kuombaomba. Mama yetu ametuacha, ameenda shughuli. Tunateseka huko. Hapo ni kwa nyumba. Mahali tunalala. Hapo ni mahali hapo, hiyo kitanda ni ya mama. Mahali analala mtoto.
Ndio hiyo ya mti.
Hiyo ni gondoro alikuwa amepewa juu ya mtoto. Haya, hizo nini mablanketi ziko hapo chini, hiyo ndio kitanda yetu.
Yeye analala kwa mattress, nyinyi mnalala chini?
Haya. Hapo pengine hiyo side nyingine ni nguo, meza. Haya. Hizo ni nguo.
Mwelekezi, kama ina sauti tuna muda tupate sauti. Kindly. Tuweze kumsikia. Hapa alikuwa anazungumza.
Ni hapo alikuwa anaongea.
Tupate kumsikia kidogo.
45 94 40 60.
Rudia.
07 45 94 40 60.
Jina inakujanga nani ya M-Pesa?
Ruth Maleve.
Ruth
Maleve.
Oh, ni jina ya mamako? Sasa ungetaka kuambia watu waje?
Wanisaidie na mattress, kitanda na shule sijajoin class 8. Nilikuwa nasomea Kitui, after nimekuja huko nikapewa kazi ya kuwalea hawa watoto.
Na kuchotea watu maji.
Maji, na wachotea maji wananilipa, sasa ndio napata food.
Na ndizi zitaungua nje chakula twende. Hiyo nasikia imeanza kuungua. Sasa sukuma ni ngapi? Shika hapo mwangu.
Mimi sipumzikangi. Na ningepata mambo ya shule ningeendelea na kusoma. Sasa yaani mimi tangu January nikia sijajoin grade 8. Shida imekuwa ni kulea, mama hayuko, watoto ni hao. Sasa ikakuwa mimi ndio nawashughulikia kichakula hadi sasa hivi. Ede ngimezino yede mie ni mwevele. Imungu sana mara. Mazani metoke na mbuko. Wata kendo legino. Let. Sani kokole hata nakuye zani ngino mtu wako.